Klabu ya Yanga inatarajia kurejea kambini Januari 12 mwaka 2023 kwa maana ya siku ya kesho. Hiyo ni mara baada ya mapumziko ya muda mfupi kutoka katika Kombe la Mapinduzi. Kumbukwe Young Africans katika kombe hilo wametolewa katika hatua ya makundi wakiondoka na jumla ya alama 4. Tofauti ya mabao ndiyo ambayo iliwafanya wakose nafasi ya kusonga mbele kufika hatua ya nusu fainali mbele ya wana fainali Singida Big Stars. Kumbuka katika mashindano hayo Singida Big Stars watacheza mchezo wao wa fainali dhidi ya Mlandege katika mashindano hayo, ikiwa ni mara ya kwanza klabu hiyo kucheza katika hatua ya fainali, lakini ikiwa ni zaidi ya miaka 9 timu kutoka Zanzibar kwenda hatua ya fainali katika mashindano hayo. Kikosi ambacho Yanga walienda nacho katika mashindano hayo hakikuwa kikosi kile cha kwanza pase kwa kiasi kikubwa, bali ulikuwa ni muunganiko wa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakikosa nafasi na wengine ambao wameweza kusajiliwa msimu huu. Mudathir Yahya Abbas ikiwa ni usajili mpya aliweza kuhudumu katika mashindano hayo, lakini mbali zaidi Crispin Ngushi, Yacouba Songne Kambole nao walitazamiwa katika mashindano hayo ili kuona namna gani ambavyo wana uwezo wa kurejesha ubora wao. Abdallah Shaibu Ninja naye alipata nafasi ya kuhudumu katika mashindano. Siku ya kesho Yanga watarejea kambini rasmi wakijiwinda na mchezo dhidi ya Ihefu. Taarifa kubwa ni kuhusiana na Faisal Salum, ambapo hivi majuzi kamati iliweza kutoa taarifa ya kwamba Faisal bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba namna ulivyo, na unamuamuru kubaki Yanga mpaka mwaka 2024, mpaka tu pale taratibu zingine zitakapofanyika, na taratibu hizo ni za usajili, kwamba kama kuna klabu itamhitaji Yanga wakimuuza huko basi haitofika mpaka huo mwaka 2024. Akiwa katika mahojiano, afisa habari wa Yanga Ali Kamwe aliweza kuzungumza na Global TV akiulizwa juu ya Faisal Salum kurejea kambini, naye ameweza kukanusha kwamba hajarejea kwa maelezo ambayo ameweza kuyatoa. Haikuwa moja kwa moja, lakini maelezo ambayo aliyatoa ni kwamba Yanga watarejea kambini tarehe 12. Tafsiri yake ni kwamba bado Faisal Salum hajarejea kambini. Kwa hiyo kinachosubiriwa baada ya Yanga kurejea kambini, huenda Faisal Salum akaonekana na akawa ni sehemu ya mpango wa kocha Nabi kuelekea mchezo wake dhidi ya Ihefu. Ikumbukwe Ihefu na Yanga wamecheza mechi moja msimu huu na ni mechi ambayo ina stori kubwa kwelikweli mbele ya Yanga, maana ndio mchezo ambao waliweza kupoteza kwa mara ya kwanza baada ya kucheza mechi 49 pasi na kupoteza mchezo wowote ule. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa kisasi kikubwa kwelikweli, na Yanga wanaingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kushinda michezo yao mitano ya hivi karibuni, yote wakiondoka na ushindi, na ni michezo ambayo ilihusisha timu ngumu kwelikweli. Azam FC ushindi wa bao 3-2, lakini mchezo ambao hawakuwa bora sana uwanjani dhidi ya Mtibwa kule Manungu, nao waliweza kuibuka na matokeo ya ushindi. Kwa sasa hivi wanataka kurejea katika gia yao ya kupigania ubingwa, gia yao ya kuonesha ubora mkubwa ambao wako nao katika mchezo huo. Wataingia wakiwa wanakihitaji kisasi. Je, Faisal atakuwa ni sehemu ya mchezo huo? Ni kusubiri na kuona siku ya kesho, ambapo ndipo wachezaji wote wa Yanga wanarejea kambini.